Mambo vipi?
Poa.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Yvonne Pili.
Unajihisi vipi leo kufika kwenye Coast Cultural Concert?
Leo na feel tu poa. Kwanza ni mimi shabiki sugu wa Bango. Na pia nimesikia furaha vile Manubayas na Chilibas wameungana, Mzee Ngala mwanzilishi. Hiyo naona ni mziki mzuri sana na naona atapata burudani nzuri. Kuhusiana na Mwanzele, mi sio fan sana wa Mwanzele, lakini najua wengi sana wamefuata Bango. So kwa bora zaidi Mwanzele wangeanza alafu Bango, ili tusiwe na ile break ya ule utamu wa Bango. Bango iendelee tu mpaka mwisho.
Ndio.
Hayo tu ni maoni yangu.
Ndio. Unaombeaje watazamaji wa habari za Bango?
Uendelee kushabikia Bango. Bango ni mziki ambao umetulia, si ule mziki wa fujo wenye vijana wengi wamezoea sahii. Ni mziki umetulia.
Ndio.
Yeah.
Asante sana.
Karibu.
Sawa, thank you. Jina lako ni nani bro?
Mi kwa majina naitwa Ian Rafiki.
Unajihisi vipi kufika hapa kwenye Coast Cultural Concert siku ya leo?
Mi najihisi vizuri sana, nimefurahia sana kupatikana mahali kama hapa siku ya leo. Ya kabisa.
Maoni yako kuhusiana na siku ya leo kwamba iko vipi siku ya leo?
Siku ya leo naona shamra shamra, siku ya leo si mbaya, nasikia vizuri kwanza kupatikana mahali kama hapa, na ni jambo moja la muhimu sana kama watu hapa kufanya kitu kama hiki.
Na unahisi kwamba ni kitu gani kifanywe ndio event kama hii iweze kuwa nzuri zaidi?
Kuwe na events kama hizi mara kwa mara, yani unaona, ili tuunganishane, tukuje pamoja. Pia unajua social life muhimu sana, watu wajienjoy, kila kitu iwe sawa. Kabisa.
Na kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kuhusiana na support kwa muziki wa Bango na unaiambiaje?
Isupport kabisa mziki wa Bango, manake this is our culture, unaona, so lazima tuiembrace kila kitu, ndio at least kusikuweko na, yani tujienjoy sisi kama vile wale wengine wanavyojienjoy na kabisa.
Asante sana bro. Mambo vipi bro?
Niko poa.
Jina lako ni nani?
Naitwa David.
Unajihisi vipi kuhusiana na hii siku?
Hapa nimefika sasa najisikia niko fiti juu hizi ma events kama hizi ndo tunataka kujirefreshen up. Yeah.
Na unahisi ni kitu gani ambacho wasanii wa Bango wafanye ndio muziki wa Bango uweze kwenda mbali zaidi?
Kitu naweza sema ni waweze kushikana hivi waelewane, yani wafanye kitu kimoja kama hii event hivi tupate wasanii kama wote hapa hivi watutumbuize kama usiku mzima. Tutakuwa fiti.
Shukran bro. Mambo?
Poa.
Jina lako ni nani?
Naitwa Caroline Mupa.
Wewe kama shabiki unahisi vipi leo kufika kwenye Coast Cultural Concert?
Najihisi na furaha nyingi sana. Kuja kuenjoy.
Na event ya Coast Cultural Concert ni event ya tatu. Unahisi vipi kwamba event imekuja kupromote muziki wa pwani?
Mi naona ni event nzuri sana na I see iendelee, ndo itujue zaidi Bango, tu enjoy Bango kwa pamoja.
Na wale waandalizi wa hii concert unawaambiaje?
Mi nawaambia wakiandaa hii concert wahakikishe hii Mwanzele pia iko, alafu Mwanzele ya saa ili ianze, alafu Bango liwoko mwisho mwisho.
Mambo vipi bro?
Poa poa.
Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Hamis Matano na mimi ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Kilifi.
Leo ni siku ya Coast Cultural Concert. Unajihisi vipi kufika hapa leo?
Kwanza najisikia furaha zaidi. Alafu pia mimi kama kiongozi wa vijana nimekuja hapa kuangalia kwamba huu mziki wa Bango huwa una empower vipi vijana na jamii kwa jumla. Na katika ufikaji wangu hapa nimeona wapigaji ni vijana, lakini serikali kama serikali bado haija recognize mziki na kuweza kuwainua vijana, kuempower, kufanya kama moja ya ajira, kwa sababu kama tunavyojua kwamba serikali ya kaunti na zile taasisi zilizopo Kenya nzima ukihusisha pia na serikali kuu bado hazijaweza kutimiza kuemploy kila kijana wa hapa Kilifi ama kila kijana wa hapa. Kwa hivyo ni lazima sports na sports, music industry, mambo ya acting, lazima yote yaweze kuwa empowered ili vijana waweze kupata ajira kupitia kwa hilo.
Na wewe kama kiongozi wa vijana kuhusiana na hii Coast Cultural Concert ambayo imefanyika leo, kama wewe kiongozi wa vijana, kauli yako ni ipi kuhusiana na uwepo wa vijana hapa?
Kauli yangu ni kwamba at least tumepata mahali ambapo ni secure kwa vijana kwanza, alafu pia pili tumeweza kupata mchangamano wa vijana ambao pia unaweza kuepusha na yale mambo kama ya depression na mambo pengine ya kwenda kujumuika katika mahali ambapo si salama na si safi kiafya na pia kimazingira katika malezi, kwa sababu unajua vijana ndo viongozi wa kesho.
Lakini mimi huwa nasema vijana ni viongozi wa leo na kesho. Kwa hivyo ni lazima ule ukuaji wao uweze kuwa monitored na uweze kuangaliwa kwa vizuri na kwa makini zaidi. Ndio.
Na unawaambiaje watazamaji wa habari za Bango?
Kwa watazamaji wa Bango naweza waambia kwamba wazidi kusupport mziki wa Bango kwa sababu ujaji wao mwingi ndo tunazidi kukuzisha Bango. Bango haiwezi kuwa bila fans. Bango ni mimi na fan mwingine wa pili na fan mwingine wa tatu, ndo Bango na kwa Bango. Ndio.
Shukrani sana bro.
Sawa, nimeshukuru. Asante sana.